Kipindi cha usajili, lakini inaonekana baadhi ya wachezaji mnatengeneza timu, ila baadhi ya wachezaji, maana msimu uliopita mlisema mnatengeneza timu, ila msimu huu baadhi ya wachezaji tayari wameshaanza kutamatika na inaonekana tu wanaondoka ondoka, tunarudi tena kwenda kutengeneza timu tena msimu unaofuata.
Kwanza kama Ngoma ni mtu ameaga na ametumikia vyema kwenye klabu yetu, tunamshukuru. Lakini mchezaji ambaye mwingine nimesikia ameaga ni Noma.
Noma.
Sasa Noma kweli alikuwa anacheza, lakini bado alikuwa hajaweza kukompiti na Shabalala. Ukiangalia alikuwa anapata baadhi ya nafasi chache, sio mara nyingi alikuwa anachezeshwa. Pale kunapokuwa kuna sababu ya kufanya rotation, ndio maana ikafanyika rotation, lakini kiuwezo bado alikuwa hajaweza kumfikia Shabalala. Na kwa namna ya sisi tulivyokuwa tunataka na kwa linki ambayo sisi tunayo, tunahitaji wachezaji ambao wataperform zaidi ya wale ambao tulionao. Ndio.
Kuna kundi linajiita wale influencer wakubwa kabisa wa Simba Sports Club, hata upande wa pili wanao na wao, lakini mnapokaa nyinyi wazee kuongea wanaona nyinyi kama hamuna maana. Safari hii wao wametoka mbele, wamekuja info, wao wanaongea, wanaongelea klabu wakisema mwenyekiti wa klabu aondoke, hawamtaki. Na hii yote inatokana kutokana na timu kuwa na matokeo mabovu msimu huu. Wamesahau kauli ambayo ile mliosema tunatengeneza timu msimu huu, msimu unaofuata ndio utakuwa msimu wa moto ndani ya Simba.
Kwanza sio kweli. Makundi kwenye vyama kama hivi ni kawaida. Hata ukienda CCM yapo magrupu, ukienda Chadema yapo magrupu, si Chaumma yapo magrupu. Kwa hiyo hata kwenye vilabu vya mpira magrupu hayo yapo, na si watu wa kushangaa sana. Na ndio maana sisi kabla tujaanza msimu tulitengeneza kwanza umoja. Umoja ndio umetufikisha hapa tulipo leo. Mtu ambaye anataka kupambana na Mangungu, mimi binafsi kimimi bado sijaweza sana kumtoa kasoro Mangungu, kwa sababu binafsi naona kuna maeneo sisi anatumiza sana, hasa kwenye katiba yetu ya Simba. Pale ndio eneo ambalo sisi labda tunaumia, kwa sababu madaraka makubwa au mamlaka makubwa yako kwenye bodi, na bodi ndio iko chini ya mwekezaji. Mwekezaji ndio anateua wale watu. Kamati ya usajili iko chini ya bodi, kamati ya ushauri iko chini ya bodi, wajumbe mbalimbali waliokuwa juu kabisa, nafasi za juu, wote wako kwenye bodi. Kwa hiyo Mangungu nafasi yake ni ndogo sana, na hata hii unaosema labda kuna watu wanasema Mangungu hafai, sisi tunajua watu wengine ambao wana support haya ni vyombo vya habari ndio wanaotengeneza, lakini sisi kama wazee bado hatujaona Mangungu makosa yake, kwa sababu yako mambo tumeuliza. Mara mwisho tulikuwa tumezungumza kama wazee, tulikuwa tunaulizia swala la nani ule nani
Hisa. Mzee wangu, kuna swali kidogo naomba nikuulize. Vijana wa sasa hivi wameonekana wanalalamika sana Malalamiko yao ni kusema kwamba wao hawana kadi za wanachama wa Simba takriban miaka 7 sasa hivi. Wanaomba, wanatamani ule muundo wa ubadilishaji wa katiba ya Simba urudi tena mezani, uwe kwenye mchakato, ili na wao wajivunie kuwa wanachama wa Simba, kwani vijana sasa hivi hawana kadi za Simba. Ni kwa nini inafikia hatua hii?
Hili ni kweli, Simba wametoa kadi muda mrefu sana, na tulikuwa tunajaribu kutengeneza utaratibu au kama uongozi, na ndio maana unaona kuna hizi kadi za mashabiki zilianza kutengenezwa na Equity, baadaye zikapata na benki nyingine, lakini kinachotuchelewesha sana ni ule mchakato ndio unapelekea kufanya ili jambo liendelee kuchelewa, kwa sababu kulikuwa kuna marekebisho mengi mengi mle kwenye katiba, unaona, likiwemo pamoja na hili. Lakini na moja tuliondoa lile la ukomo kwamba idadi ile ya wanachama, unaona, na tumeona sasa faida ya kuwa na wanachama endelevu kama vile wenzetu wanavyofanya, na hili litafanyika, na niamini kabisa kwa msimu huu baada ya kukaa kwenye kikao kile kitachokuja cha mkutano mkuu, naamini litasema na wanachama watapata kadi, kwa sababu sasa hivi tunahitaji sana damu changa, na ndio maana unaona sasa, kwa bahati mbaya sana, na hata nyinyi ambao waandishi wa habari, yani nyinyi mnatusemea, unaona. Mimi leo ukianza kumwona mzee Dalali eti ni mzee, hawezi kuwa na mawazo tena eti kwa nini ulimwambia Denlage kaja pale. Denlage amecheza mpira, amecheza mpira na hata ukimchezesha na vijana wa sasa anaweza akawashinda, unaona bwana, na bado anayo mawazo ya kimpira na bado mawazo yale anayo, lakini hiyo bado haijazuia kutaka wanachama wengine vijana ambao sisi tunawataka sasa damu changa na wao wenyewe waje kutubusti, kwa sababu ni kweli ukiangalia wenzetu uongozi wao umekuwa una vijana wengi, na ndio maana unaona hata wanapofanya mabadiliko yao yanakwenda kwa haraka, kwa sababu wale ni vijana, kwa hiyo wanakwenda kwa spidi ambayo wanaitaka, lakini hatujui kwa sababu wao wana mfumo wao, basi sisi tuna mfumo wetu. Sio, unanielewa ndugu mtangazaji?
Lakini mabadiliko ni ya muhimu sana kwa sababu mnahitaji wanachama wapya.
Wanachama wote tunahitaji, lakini pia na yale mabadiliko ya ule mchakato yakienda vyema, maana yake yote yale yanakwenda na katiba. Kwa hiyo hayo nafikiri ndio yanayochangia kuchelewesha hilo jambo, lakini naamini kabisa kwenye mkutano mkuu tutaofanya safari hii, naamini kama uongozi na bodi wanaweza kutengeneza utaratibu, kwa sababu kwanza moja, tukiwa na wanachama wengi pia ni faida, kwa sababu kadi zinavyolipiwa za wanachama basi tunaingiza kipato, unaona. Ili kwanza linaweza likatujengea nguvu hata kwenye matawi, kwa sababu kama kadi zinalipiwa, maana yake hata matawi hayawezi tena kuyumba, kwa sababu kuna maeneo mengi tunafeli kwa sababu hatuwezi kupata hela mpaka tuitafute bodi. Mangungu hawezi kuwa na pesa mpaka aende akaziombe kwa bodi, lakini hayo yakiwa yamefanyika, anaweza akatengeneza utaratibu mzuri ambao huu unaweza kutusaidia hata matawi yetu pia tukayaboresha, yakawa na ofisi nzuri, ofisi imara, ofisi za kudumu.
Shukrani sana mzee wangu, asante sana.
Amina, asante, nashukuru.